Naye hapa Sheikh Othman Khamis kutoka Dar es Salaam, naibu imamu wa msikiti wa Mtoro. Naendelea kulia kulia, ni wakati wake inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Akramil kurama wa ashrafi shurafa raqibi ahli al-ardi was-samaa muhibbi ahli at-tuqa wan-nuha min al-awliya وضع الأسس التي يرتقي بها العبد إلى مراتب الحكماء، وأكبر هذه الأسس التقوى، وإنما يخشى الله من عباده العلماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته الكرماء، ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم اللقاء. وبعد، kwa hakika shekhe wetu wa mkoa wa Geita alipoyafupiliza maneno yake alisema, mimi naishia hapa kwa sababu wapo wengi wanaotaka kusema. Mimi sio miongoni mwa wanaotaka kusema, mimi nataka kusikiliza sana, lakini ni ada ya sahibul maqam ambaye anataka kila mmoja asimame kutabaruku, na mimi namdhania dhana njema kwa sababu wao ni watu wakubwa, wanataka na sisi wadogo tuyafanye mazoezi mbele ya macho yao, ili mahali tutakapokosa waweze kutunyoosha na kutusaidia. Ikhwata al-imani wal-islam, la budda fi al-mujtama'a min al-mutaba'a, faman alladhi tatba'u. Wanadamu lazima kufuatana, wanadamu tunafuatana. Sasa wewe ulioko hapa unamfuata nani? Nani uliyeamua kumfuata awe mwenzako, mshirika wako katika maisha na mambo yako? Unamfuata nani? Watukufu wa Islamu, nasaha yangu, usimfuate wala kusuhubiana na kushirikiana na mtu ambaye kwenye kumfuata kwako unazidi kusogezwa kwenye moto, bali fuata na ushirikiane na yule ambaye kwa kumfuata wewe unazidi kusogea kwenye radhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuikaribia pepo. Sisi wanadamu sote tumezaliwa tukiwa hatujui kitu. Allah anatuambia, huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Mwenyezi Mungu amekutoeni kutoka kwenye matumbo ya mama zenu mkiwa hamjui kitu. Na naam, tumezaliwa hatujui kitu. Haya tuwajuayo leo, ima tumesomeshwa au tumewafuata na kuwaiga watu. Wewe unamuiga na kumfuata nani katika hayo ulionayo? Mabwana watukufu, leo ukimuona mtu ana staili fulani ya uvaaji, kuna aliyemuiga katika kuvaa huko. Ukimuona mtu yuwatembea aina fulani ya mwendo, yuko anayemuiga katika kutembea hivyo. Bali kuna watu wanawaiga wengine kwa staili za nywele, kuna watu wanawaiga wenzao hata namna ya kula, lakini kuna watu wameiga watu, na hasa vijana wenzangu, kwenye uvaaji. Ukamuona mtoto kazaliwa kijana na watu wema, lakini mara akivaa ile nguo yake imesogea nyuma mpaka mukaddima wote unaonekana, basi ujue na yeye yuko aliyemuiga. Sasa wewe unamuiga na kumfuata nani? Mwenyezi Mungu ametuambia, laqad kana lakum Fi rasulillahi uswatun hasana, ili tusitaabike kuona mahala pa kuiga wala pa kufuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhili zake ametuletea mwanadamu kamili aliyekamilika min kulli jiha, ili kila muigaji na kila mfuataji basi amuige na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imekubidi Muislamu ukilala, hebu lala kama alivyolala Bwana Mtume. Ukitembea jaribu sana kumuiga Bwana Mtume, na kama utakula basi kula kama alivyokula Bwana Mtume. Kwenye kila mambo yako wewe shikamana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sasa kwa kuwa huwezi kufika moja kwa moja kwa Mtume, maana wewe na Mtume kwa muda ni baidul masafa, yajibu ala kulli wahidin minna an yastadhilla bidhilali ulama, kila mmoja wetu hapa atafute kivuli, na kivuli ni mwanachuoni, aseme huyu ndiye ninayemfuata huyu mpaka anifikishe kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wanachuoni ndio warithi wa mitume, kama ilivyokuja alulama warathatul anbiya, na hakuna haja ya kuwakasirikia wala kuwachukia wanachuoni. Namaliza maneno kwa kuambia innal alima mathaluhu kamathali shajara, mwanachuoni ukimuona mfano wake ni kama vile mti wa matunda. Mti wa matunda kwa kawaida una mambo sita, na mwanachuoni anayo mambo sita. Huenda yeye akazidi, lakini chukua hayo sita. Kila ukiuona mti, ndugu Muislamu, ujue una jambo la kwanza ambalo kwamba ni mizizi, al-uruq. Kila mti una mizizi. Na jambo la pili ni shina, asaq, ni lile shina la huo mti. Kitu cha tatu ni matawi, al-aghsanu au al-furu', ni yale matawi ya mti. Na kitu cha nne ni majani ya huo mti. Mti unakuwa na majani yake. Jambo la tano ni matunda. Madhali ni mti basi una matunda, sawa sawa iwe yanaliwa na wewe au huyali, lakini matunda yanakuwepo kwenye mti. Na jambo la sita ni kivuli, kinaitwa adhillu. Sasa kila mwanadamu kwenye huu mti wenye mambo sita ana haja yake tofauti na mtu mwingine. Kuna mtu akienda kwenye mti haja yake ni mizizi. Siku akikuta kwenye huo mti mizizi hakuna, asiukate au uache, kwa sababu kuna watu wana haja nyingine na wala sio hiyo mizizi. Kuna mtu ana haja na lile gome kwenye shina, mwingine ana haja na matawi akajengee kidogo nyumbani kwake, lakini kuna mtu ana haja na majani ya huo mti, yuko anataka matunda. Lakini kuna mtu wallahi hataki yote hayo, yeye anataka akakae aburudike na kivuli tu, apumzike chini, apate hewa nzuri kwenye kivuli. Kila mtu kwenye mti huu akilikuta atakalo siku hiyo halipo au mtabu kulipata, auache mti ukiwa hai kwa ajili ya maslahi ya wenziwe. Na wanachuoni ni hivyo. Kuna mtu anapenda kuwa karibu na mwanachuoni, shida yake ampige pige mizinga tu basi, yeye hasomi. Shekhe, natoka na safari nauli kidogo, shekhe, hivi nyumbani nina mgonjwa kidogo. Yeye kwa mwanachuoni haja yake ni hiyo. Ilmu someni nyie na hizo dua mtaombewa nyie. Ye shida yake ni yale masalihi ya kila siku. Siku hakupewa kitu, asianze chuki na mwanachuoni yule, kwa sababu kuna watu wana haja zao na zipo. Lakini kuna mwingine kwa mwanachuoni yeye anataka kuambatana naye safari tu. Na hapa nitakufurahisheni ili nipate kukaa. Tulikwenda katika hadhara moja kule Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam wako hapa, ni Keko Machungwa, nyumbani kwa marhumu al-Habib sahib al-maqam Said Hussein Badawi rahimahullahu ta'ala. Mgeni wa heshima, dhaifu sharaf katika hadhara ile alikuwa ni Mzee Mwinyi, na wakati ule bado ni rais wa nchi, na tukahudhuria maulidi yale mazuri, yamefaulu sana. Ukafika wakati wa kwenda kupata baraka ya chakula.
Sasa nilikuwa nimeambatana na mtu mmoja miongoni mwa vilevile wanafunzi wangu wale wadogo wadogo nawasomesha alifu ba uta, mmoja nilikuwa naye. Na hawa mabwana mnaona hapa, kila mtu kuna mtu kafuatana naye kwa sababu ndio utaratibu. Tukafika ndani, tumeingia watu wachache kwa hakika. Mmoja ni sahibu yangu na somo yangu Sheikh Othman Maalim kutoka Zanzibar. Chakula kikaletwa. Yule mwanafunzi wangu tumekaa sahani moja. Wakati ule wa kula yuko na mwingine mmoja, yule kijana simjui. Basi pale ikaanza vurugu kubwa kati ya yule mwanafunzi wangu na yule kijana mwingine kupambana kutafuna zile nyama. Wao wanakula sana nyama. Sasa yule mwanafunzi wangu akaja karibu ya sikio, anaambia Sheikh, huyu bwana tumtahadhari sana, kwa sababu anaonekana katoka nyumbani kajitayarisha kuja kutafuna nyama tu hapa. Sasa Sheikh, nakuomba jitahi. Mimi kimenipata kicheko, nikaanza kucheka. Nasaha gani hii? Lakini ninalolikusudia baada ya hadhara kwisha, yule kijana aliniambia, Sheikh, nakuomba ikiwa kwenye hafalati hizi mashekhe ni hivi ndivyo mnavyoandaliwa, basi hadhara zote nichukue, usiniwache. Kwa hivyo yeye anapenda afatane na shekhe kwa hilo tu. Ukiona kwa shekhe unaolitaka halipo, usimbughudhi wala kumchukia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Huenda ikawa ni mwisho wa safari ya kwenda.